Mume wangu, sasa najisikia furaha, najiona tofauti, najisikia furaha sana. Sijui hata nikwambieje.
Yaani unishindi mimi mke wangu. Huyu mtoto lazima asome sana ili baadaye aje kumiliki hizi kampuni. Na hizi mali zote ni za mtoto wetu Jamal Nabi. Au vipi mke wangu?
Sina la kusema. Hiki ndicho Mungu alichotupatia. Katupa moyo wa ujasiri wa kumchukua huyu mtoto. Ni wa kwetu mume wangu. Tumtunze, tumlinde, tumfanyie kila zuri ambalo mtoto anatakiwa kufanyiwa na wazazi wake.
Mke wangu, nakuahidi huyu mtoto ataishi kama mtoto wa mfalme. Siwezi kukubali apate shida hata kidogo. Vipi tena? Mbona analia?
Itakuwa njaa. Naomba hayo maziwa yake. Mwanangu, nyamaza. Kunywa maziwa mtoto, Kunywa maziwa, Sikia mtoto wangu.
Furaha na matumaini yalikuwa makubwa kwa mtoto wao Jamal. Walifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kumlinda na kumtunza mtoto wao mpaka kufikia umri wa kuanza kwenda shule nasari. Kwani tayari Jamal alikuwa ameshatimiza miaka 4.
Mwanangu, afadhali umerudi kutoka shule. Nilikumisi mno. Ehe, leo umesoma nini?
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Wow, mwanangu hongera. Sasa njoo ule uoge upumzike kidogo. Ukiamka twende tukafanye zetu shopping mjini, sawa? Haya
Hivyo ndivyo Jamal alivyokuwa akilelewa na wazazi wake. Maisha yaliendelea kuwa ya furaha. Miaka ilienda kwa kasi machoni mwa Jemina kutokana na furaha alionayo ya kumpata mtoto anayemfanya ajisikie mzazi. Alipofika darasa la 3 akiwa na umri wa miaka 9, matokeo ya mwisho wa mwaka shuleni, Jamal aliongoza darasani kwa kuwa mtoto wa kwanza kati ya wanafunzi 30. Wazazi wake walifurahi sana, wakaamua kumpeleka Jamal kwenye mapumziko Dubai. Baada ya mwezi mmoja walirejea nyumbani Tanzania na kuendelea na maisha yao ya furaha. Jamali alikuwa mwenye akili sana darasani, lakini alikuwa mtundu hasa akiwa nyumbani. Utoto wake na utundu ulimfanya awe mwenye kuharibu sana vitu vyake vya kuchezea pamoja na vyombo vya ndani, lakini hakuwahi hata siku moja kukaripiwa wala kuonywa kwa sababu ya mapenzi ya wazazi wake, na iliwekwa marufuku kwa mtu yeyote kumkaripia Jamal au kumpiga kuanzia nyumbani hadi shuleni.
Jamal, umevunja nini huko?
Naam. Mama, TV imeanguka, imevunjika.
Haya, njoo huku. Baba atakununulia nyingine tena. Ngoja nimpigie simu sasa hivi alete uangalie hizo katuni. Halo. Halo Baba Jamal.
Niambie mke wangu.
Mwanao kavunja TV huku. Fanya utununulie TV nyingine, maana kashaanza kudai katuni hapa.
Haina shida. Sasa hivi namtuma dereva analeta.